Sana. Niko na furaha sana kwa sababu ya kuungana na wewe katika siku hii ya leo kwenye ibada hii. Basi ningependa tuombe tunapoingia katika neno la Bwana na tutaweza kuwa wenye kubarikiwa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakuinua Mfalme. Baba wetu umetukuka na hata umeinuliwa ni kwa ajili ya ibada hii. Nakabidhi Mfalme ibada hii mikononi mwako. Nabariki neno lako Bwana. Bariki wote wanaotazama na wote wanaonisikiliza. Baba Jehova Jire, ukanitumie kama chombo ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nena na watu wako Mfalme, hudumia watu wako. Jehova Jire, ni kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Nanyamazisha kila madhabahu yote ya Freemason, Devil Worshippers, Illuminati, wakuu wote wa anga. Baba wanaosuidia neno lako, natangaza kwamba hawana uwezo na hawana mamlaka katika jina la Yesu. Baba wetu utukuke na hata uhimidiwe milele. Baba, ukaweze kutenda miujiza na ishara katika ibada hii. Katika jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen. Amen, amen. Basi ninatumai kwamba tutaweza kupata muda wa kubarikiwa. Na zaidi ya yote, neema ya Mungu inatosha. Siku ya leo mpendwa, mahali popote pale ulipo, unaponisikiliza, unaponitazama, pia kwa wale ambao mnatumia runinga, wale wote mnanitazama kupitia mtandao ya kijamii, nawakaribisha katika ibada hii. Jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Kwa neema yake Mwenyezi Mungu amenibariki pamoja na jamii. Nataka kuongea kuhusu 9 weapons Satan used to prevail. 9 weapons or 9 weapon that Satan used to prevail. Amen. Bwana asifiwe sana. Silaha 9 ambazo shetani huwa anatumia ni kwa sababu ya kufanikiwa. Amen. Wakati mwingine shetani hawezi akakuja kwako tu hivyo. Shetani huwa anatumia nafasi ambayo amepatiwa. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba kuna silaha ambayo shetani hutumia ili akapata kufanikiwa. Na katika hiyo shetani anapotumia njia hiyo ili akapata kufanikiwa, ukisajua mbinu zake ambazo anazotumia ili akapata kufanikiwa, basi bila shaka utakuwa mshindi. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kusikiliza sana kwa makini ninapokufundisha silaha hizi 9 ambazo shetani hutumia ili akapate kufanikiwa katika mipango yake, ili ukaweze kupata kupigana na katika njia hiyo Bwana atakubariki kwa njia kubwa. Jambo la kwanza ambao shetani huwa anatumia njia zote ambazo nitakufundisha ili ndiposa apate kufanikiwa. Tuende kwanza pale katika Luke chapter number, kitabu cha Luka, na tukaweze kuanza kubarikiwa kuanzia hapo, ili uelewe kwamba shetani hufanya nini na anapataje kushinda maisha ya mwanadamu. Katika kitabu cha Luka chapter number 11 as from verse number 22. 11 verse number 22. Amen. Luke chapter number 11 and verse number 22. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Yeah. So Luke chapter number 11 verse number 22 to number 24. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, umnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuwanyang'anya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utawanya. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu silaha Silaha ambazo shetani hutumia, silaha tisa ambazo shetani hutumia. Maandiko yanasema ya kwamba iwapo mtu aliye na silaha zake, na anapokuwa na silaha zake, basi aliye na uwezo kumshinda yeye, huyo ndiye anamkamata, anamnyang'anya silaha zake, kisha anamteka nyara. Hawezi akamteka nyara akiwa bado ako na silaha. Kwa hivyo mpaka kwanza achukue silaha ili akapate kumteka nyara ama kumteka katika mawazo na katika chochote kile ambacho ako nacho, ili aweze kumnyang'anya alicho nacho mtu. Kwa hivyo kile ambacho ulicho nacho siku ya leo, ili ibilisi ama shetani apate kukunyang'anya, lazima kwanza akunyang'anya silaha zako. Na ndio hizi nataka nikufundishe ili uelewe zile silaha ambao shetani huwa anatumia ili apate kukunyang'anya mateka yako, ili apate kukunyang'anya kilicho chako. Rose Muhando anaimba wimbo mmoja anasema ya kwamba shetani lazima uachilie chochote ambacho ulichukua. Lazima tukunyang'anye. Sasa lazima uelewe ya kwamba shetani kuna mbinu ambazo anazozitumia ili akapate kukunyang'anya ulicho nacho. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba na mtu achunga alicho nacho ili asije akanyang'anywa. Kwa hivyo kila mmoja kuna kitu ambacho alicho nacho. Lakini ibilisi naye yuko kazini ni kwa ajili ya kumnyang'anya alicho nacho. Ukipita usiku upatana na wezi, watakunyang'anya kile ulicho nacho. Wale wezi ambao unakuta wanaua ni wale wezi wachinga, wanajifundisha kuiba. Lakini wale wezi ambao wamekomaa wizi hawakuui, wanachukuanga kile ambacho ulicho nacho ili kesho tena utafute waletee. So naye ibilisi ama shetani naye pia hutumia mbinu na silaha ya kutunyang'anya tulicho nacho. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba naye mtu mwenye nguvu basi ikiwa atanyang'anywa ni lazima silaha zake anyang'anywe kwanza. Lazima silaha zake anyang'anywe kwanza. So, kwa hivyo lazima elewe ya kwamba silaha ya kwanza ibilisi hutumia ama shetani hutumia to fulfill in your life or to take what you have. One weapon the devil use ni jambo ambalo tunasema katika Kiswahili kwamba kukata tamaa. Shetani hutumia sana kukata tamaa. Anapojua kwamba umekata tamaa, hapo ndipo atachukua nafasi. In the book of Job chapter number 13 verse number 19. Job chapter number 13 verse number 19. Kukata tamaa. Hiyo ndiyo mbinu ambayo shetani huwa anatumia ili akaweze kupurufili. 13 verse number 19, Job, Biblia inasema Yobu na yuko nani atakayeshindana nami? Maana sasa nitanyamaza kimya na kutoa roho. Ni kunyamaza kimya na kutoa roho. Let me read another version here. We have different versions na inatusaidia sana. Katika Job chapter number 13 and verse number 19. Basi verse hii inasema hivi. Nasema ya kwamba nani atakaye ipinga hoja yangu? Niko tayari kunyamaza na kufa. Niko tayari kunyamaza na kufa. Kwa hivyo shetani huwa kwanza anatumia njia ya kukatisha tamaa. Job hapa amekata tamaa. Mpaka anauliza nani atakayepinga hoja yangu? Maana tayari sasa niko tayari kufa. Kwa hivyo shetani huwa anatumia mbinu hapo sasa. Wakati ambapo umefika mahali ambapo umekata tamaa, wakati ambapo unaona kana kwamba hapo ndipo mwisho wako. Kwa hivyo utumia nafasi hiyo, na ndio unakuta kwamba watu wengi ambao wamejitoa uhai ni wale ambao waliokata tamaa. Shetani ana make sure amekukatisha tamaa. Na ndio unakumbuka kwamba katika kitabu cha Exodus chapter number 14 as from verse number 14, wana wa Israeli kuna mahali ambapo wanafika wanakata tamaa. Mpaka wanatamani ya kwamba wangerudi pale Misri. In the book of Exodus chapter 15 verse 7, verse 16. Wanatamani ili wangerudi pale Misri ili wakapate kuendelea kuishi kule, hata kama walikuwa wanateseka, lakini waendelee kukaa huko.
Kwa hivyo hao watu walikuwa wamekata tamaa katika jangwa. Sasa Ibilisi huwa ana make sure kwamba atakukatisha tamaa, aanze kukwambia we hata uoni hata ya kutumikia Mungu, we uoni hata Mungu mwenyewe anakutesa. Hata ukumbusha kwanza, ukiwa mchungaji usipokuwa very keen, utakatishwa tamaa mpaka utaona Mungu hayuko. Na wewe ndio unaambia watu Mungu anaweza. Kwa sababu shetani yako katika mbinu ya kukatisha tamaa, atatumia mbinu zote ili ukate tamaa. Anaweza akakuletea washirika hata ukiwahubiria neno aina gani, hawatoi hata sadaka ya shilingi 500, haiwezi fika Sunday. Anaweza make sure kwamba atakufunja moyo, utafungiwa nyumba. Atakufunja moyo, kanisa litafungwa. Atakukatisha tamaa kwa mbinu zote. Sasa usipoelewa utaona Mungu hayuko. Ukiwa Mkristo ambao hujakomaa, utaona mambo ambayo unapitia, utakata tamaa. Utaona kana kwamba Mungu ndiye hayuko. Sasa shetani hapo ndipo anatumia mbinu hiyo ili akapata kuprofile kile ambacho anataka kupitia kwako. Kwa hivyo itabidi ya kwamba atumie silaha ya kukatisha tamaa. When you come across many people siku ya leo, unakuta kwamba watu wengi wamekata tamaa kimaisha. Wamekata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa kukaa kwa ndoa. Kuna watu wamekata tamaa hata kuishi kwenyewe maisha yao. Kuna watu ambao wamekata tamaa katika kutumikia Mungu. Kuna watu ambao wamekata tamaa hata katika biashara zao, wamefunga sasa. Kuna watu wamekata tamaa hata katika viongozi wao. Kama katika taifa la Kenya, wengi wamekata tamaa na viongozi wa Kenya. Watu wanakata tamaa. Kwa hivyo shetani hutumia mbinu hiyo ya kukata tamaa. Unaweza ukatumika kukata tamaa kutoka kwa Mungu, uone kabisa Mungu hayuko na ukatoka kabisa, kwa sababu ya kwamba mbinu ambayo shetani hutumia ni kukatisha tamaa. Ana make sure kwamba utakata tamaa. Na ndio nimekuja siku ya leo nikufundishe mpendwa, ili usikubali kukata tamaa. Hata kama kutakuwa aje, wacha kukue usiku, lakini asubuhi kunakuja. Hakuna siku ambao kutaishi kwamba kila siku kutakuwa usiku, kuna masaa ya mchana. Kwa hivyo hata kama leo unaona kuna usiku, basi elewa ya kwamba mchana yako inakuja. Basi elewa ya kwamba asubuhi yako inakuja. Kwa hivyo usikubali ya kwamba shetani aukatishe tamaa katika maisha. Bwana asifiwe sana. Hata wale waliofanikiwa hawakutoka wakiwa wamefanikiwa. Walipitia kiwango fulani, walipitia kipindi fulani. Katika Mhubiri chapter number 2 verse number 20. Lazima uelewe ya kwamba shetani hutumia mbinu hii ili ukata tamaa. Katika Mhubiri mlango wa pili aya yake ni ya 20. Biblia inasema, kwa hiyo nikageuka kukata tamaa moyoni mwangu juu ya kazi yangu yote niliyoshughulisha nayo chini ya jua. Yaani amefanya kazi katika chini ya jua katika kuhubiri injili hii, lakini amekata tamaa. Anasema ya kwamba nikageuka kukata tamaa katika kujitaabisha kwangu kazi yote niliyofanya katika chini ya jua. Sasa kuna watu ambao siku ya leo shetani ametumia silaha hii ya kuwakatisha tamaa. Na ndio maana wengi leo mmekataa Mungu. Leo ukikaa na watu hivi utasikia mtu anakuambia mimi siku hizi siaminingi Mungu. Mimi hata siku hizi hakuna kanisa ninaamini. Utasikia mtu anakuambia mimi hata siku hizi siamini kama Mungu anatenda, kwa sababu ya yale ambayo amepitia. Sasa shetani amemake sure kwamba amemkatisha tamaa katika maisha. Wewe mpendwa, ni lazima upigane mpaka ukute kwamba hautakata tamaa katika maisha. Maana hiyo ndio mbinu shetani atatumia. Atakukatisha tamaa, utaacha ndoa yako. Na labda ndoa yako ni kupona ilikuwa inapona, lakini ata make sure amekukatisha tamaa. Atakukatisha tamaa kuongojea Mungu mpaka uone kama Mungu alienda na Mungu hakujangi. Sasa ni lazima upigane na hiyo roho ya kukatisha tamaa, because hiyo ndio mbinu ambayo shetani atatumia kukutesa. Hiyo ndio mbinu ambayo atatumia kufinyilia. Hiyo ndio mbinu ambayo atatumia kukukandamisha. So lazima upigane na hiyo. Hiyo ndio silaha ambayo ningependa mpendwa ukapate kupigana naye. Hata wakati ambapo umefika mwisho, shetani anakuambia unaona wewe huwezi, mwambie bado ninaweza. Mwambie bado ninasonga. Mwambie bado wewe shetani uko na masikio sikia. Mimi sitakufuata. Kwa sababu shetani utakapokubaliana na yeye kukata tamaa, hapo atakupatia mpaka kamba ya kujitoa uhai. Anakupatia kamba. Mimi amewahi nipatia kamba one time.
Na nikachukua hiyo kamba. Kwanza nakumbuka vizuri nilikopa kwa mama mwingine, alikuwa na duka, nilikuwa naendanga hapo duka hiyo. Nikaenda nikakopa hiyo kamba. Naye sijui ni Mungu alitumia ama ni shetani sijui. Naye landlord akafunga hiyo nyumba. Kwa hivyo hata siku manage kwa ile mission. Sasa ndio nikaona basi kabisa niko kwa mwisho wa dunia, maana nyumba imefungwa na sasa hiyo bado nilikuwa mgonjwa. Sasa nashindwa kwani kunaenda aje. Nikakuja kuelewa kumbe shetani anatumia njia ukata tamaa, na hapo ndipo Mungu alifanya njia, nikaanza sasa kufanyika mchungaji. Hapo ndipo mimi nilianza sasa kufuata injili hii. Nimewahi jifundisha motorbike. Sikuwa najifundisha motorbike mia ati niendeshe, ama nilikuwa najifundisha motorbike ati nifanye biashara nayo ama boda boda. Nilikuwa najifundisha ili niue. Na nikakuwa siku moja nimepepa mtu mmoja, ninaenda kuweka mafuta. Sasa nikakutana na gari moja na motorbike zinakuja side yangu. Sasa nikasema wacha nisiondokee. Hapo ndipo mimi niligongwa. Kumbe hakuna mtu anatakanga kufa. Mimi nilikuwa naendesha nikufe na ninagongwa, ninaogopa tena. Kutoka siku hiyo mimi hata sitakangi kuendesha motorbike. Na ionanga kwa umbali, na ipita kama sijui. Kwa sababu ya nini? Shetani anatumia mbinu ya kukatisha tamaa maisha yako mpendwa. Lazima upigane na hiyo roho. Lazima upigane na hiyo silaha yake. Umwambie bado mimi ninasonga mbele, bado niko na Mungu. Hata kama unaona kana kwamba uko mwisho, mwambie bado Mungu yuko. Hata kama anakuja kwambie wewe unaona aje, si hata uachane na Mungu, hata Mungu mwenyewe hata alikuaje. Mwambie hata kama aliniacha mimi nitasonga mbele kama Ayubu. Ayubu anafika mahali anasema hey, hata kama ni hivyo, hata kama ngozi imeisha, bado nitamuona Mungu. Na mwisho wake tunamuona Ayubu mpendwa akimuona Mungu. Kwa hivyo na wewe ni lazima upigane na hiyo roho. Ukataa hiyo silaha ambayo shetani anakutumia ya kukatisha tamaa katika maisha. Number 2 ambayo shetani hutumia kukatisha mtu tamaa wakati ambapo umemaliza hiyo, basi silaha ya pili ambayo atakapotumia tena katika maisha yako ili akaweze kuprofile, basi lazima uelewe ya kwamba ana make sure kwamba umekosa tumaini, lose hope. You lose hope in life, in the ministry, in the marriage, everywhere you go, you lose hope. Ana make sure kwamba utakosa tumaini. Na hiyo ndiyo mbinu ambayo shetani hutumia. Job chapter number 19 verse number chapter 19 verse number 10. Hawizi ningepata mtu mmoja tu atakayeelewa hii na aweke kwa maisha yake iwe kama silaha kwake ya kupiga shetani. 19 verse number 10, Job. Basi Biblia inasema hivi katika verse yangu inasema ya kwamba amenipomoa pande zote, nami nimetoweka, na tumaini langu ameling'oa kama mti. Tumaini langu ameling'oa kama mti. Hasa Ibilisi huwa anatumia mbinu ya kung'oa tumaini lako ndani yako kama mti. Unajua mti uking'olewa unakauka obvious. Sasa Ibilisi nao hutumia mbinu ya kukung'oa kutoka kwa tumaini. Pale ulikuwa unatumaini Mungu, anakung'oa kutoka kwa hilo tumaini. Anakung'oa kutoka kwa hilo tumaini la mchungaji wako. Anakung'oa kwa hilo tumaini la mume wako. Anakung'oa kwa hilo tumaini la mke wako. Anakung'oa tumaini la washirika wako. Yaani unakuta kwamba atatumia mbinu ya kukatisha tamaa kisha kutoe katika hope ama katika tumaini. Na usipoelewa mpendwa, utaona kana kwamba ni wewe mbaya. Hata mwingine wataanza kusema ni kama umefanya dhambi ndio maana unapitia hiyo. Lakini mbinu shetani hutumia, atakung'oa tumaini. Na ndio maana Job anasema ya kwamba amenipomoa kila pande. Kwa hivyo Ibilisi huwa anatumia njia ya kukupomoa kila kona. Ataharibu ndoa ili utoe tumaini. Ataharibu watoto, ataharibu kazi, kama ni huduma ataharibu. Atatumia mbinu zote, kile ambacho unategemea atakipomoa, kisha akung'oe kutoka kwa tumaini. Anapokung'oa kutoka kwa tumaini, hapo sasa ako na njia ya kukuongelesha vile anataka. Unajua, sijui kama wewe unaelewa. Unajua shetani huongeanga kama Mungu. Wale watu ambao wamesikia Mungu pia wanasikianga shetani. Uliza wale watu manabii, watakuambia ukisikia Mungu pia unasikianga shetani. Utasikia hapa huyu ni shetani ananiambia hapa. Na hapo utasikia hapa ni Mungu anaongea. Watu wanasikianga. Wanasikia kabisa. Shetani anaongeanga kama Mungu.
Tofauti ni sauti zake. Shetani tofauti yake ni ile anakuja anakuambia si hata wewe ni nini unaishi, si ukufe. Lakini Mungu anakuja anakuambia inawezekana, bado nitakutendea. Shetani hutumia mbinu ya kukung'oa katika tumaini, to make you to lose hope. Sasa unapokata tamaa, anakutoa tena katika tumaini. Sasa hapo ndipo anaanza kukufinyilia, hapo ndipo anaanza kufanya kazi kwako, hapo ndipo anaanza kukutesa, hapo ndipo anaanza kukufinyilia, kwa sababu ya kwamba hapo ndiyo mbinu atatumia. Amen. Katika Lamentation chapter 3 verse 18. Chapter 3 verse 18. Mpendwa, lazima uelewe ya kwamba silaha za shetani hutumia. Chapter 3, Maombolezo mlango wa 3 pale 18. Nasema, nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Nimesema katika nguvu zangu zimepotea na tumaini langu katika Bwana. Kwa hivyo Ibilisi hutumia njia ya kukatisha tamaa na kutoa katika tumaini lako kwa Bwana. Anaku make sure kwamba utatumainia Bwana. Imani yako kwa Mungu inaondoka. Sasa hapo ndipo anachukuanga hiyo nafasi. Atafanya vile anataka. Because tayari maandiko, ndio maana maandiko yanasema kwamba naye ameweza kufanya nini? Ya kwamba nikasema nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Nguvu zikapotea na tumaini. Maana tumaini likipotea haunanga nguvu tena kwa Bwana. Kwa hivyo ni lazima mpendwa ukapate kupigana ili usije ukakata tamaa, ili usije ukaruhusu tumaini ama ukaruhusu hope. Hiyo ndiyo silaha ya pili. Silaha ya tatu ambayo shetani hutumia ni kutoa maombi kwako. Shetani akitaka kukufinyilia atakutoa maombi. Unasikia kama ulikuwa mwombezi, unasikia hutaki kuomba. Utasikia kabisa hata ukitaka kuomba umechoka. Ulikuwa unaomba na ndimi, sasa hakuna maombi hiyo. Ulikuwa unaweza omba 30 minutes, ulikuwa unaomba 1 hour, ulikuwa unaomba 3 hours, ulikuwa unaomba hata non stop 9 hours. Lakini leo hii unaomba 10 minutes na umechoka. Because Ibilisi hutumia mbinu hii. Akisachukua maombi kutoka kwako, hauna nguvu tena. Maana silaha ya Mkristo ni maombi. Sasa Ibilisi naye anajua ya kwamba utakapokuwa muombezi atachukua basi chochote kwako hawezi. Sasa itabidi ya kwamba aondoe maombi ndani yako. Upaki hapo Mkristo mwenye hana maombi. Na Mkristo hana maombi hawezani chochote, hawezi vita. Maana vita zetu ni za kiroho. Na huwezi ukashinda vita kama huwezi muombezi. Maana si pango utachukua, sio mkuki utachukua, bali ni maombi utachukua kama silaha yako. Basi Ibilisi atatumia mbinu hiyo kuchukua maombi. Haleluya. Hebu tusome hapo katika kitabu cha Colossians chapter number 4:2. Colossians chapter number 4 and 2. Sasa lazima mpendo uweze kupigana na hiyo ili shetani asije akakufinyilia, kwa sababu ya kwamba hizo silaha ndio anatumianga kwa ajili ya kukamata mtu. Haleluya. Lazima ukapate kuelewa. Colossians ni Wakolosai chapter number 4 and verse number 2. Vile nasema hivi: dumini sana katika kuomba, mukikesha katika kuomba huku na shukrani. Narudia. Dumini sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Kwa hivyo unaona, tudumu katika maombi. Sasa wakati ambapo unakuta kwamba shetani anachukua mbinu ya kuchukua maombi ndani yako, huwezi ukadumu katika maombi. Na Mungu hapa anasema ya kwamba tukapate kudumu katika maombi. Tudumu katika maombi. Na pale Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:17, 17, 5:17, Wathesalonike wa kwanza Tusoma hapo na wewe 5:17 inasema hivi: ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Na hapo tumesoma Wakolosai naye inasema ya kwamba basi tukaweze kudumu katika kuomba. Kwa hivyo shetani anapochukua maombi, hautadumu katika kuomba. Hauwezi ukaomba bila kukoma. Kwa hivyo hiyo ndio mbinu atatumia kuondoa nguvu ndani yako. So hiyo ndio silaha ambayo mpendwa, ningependa uelewe. Number 3, shetani huchukua maombi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Number 4, mbinu ambayo shetani hutumia ili akapate kukushinda ama kuweza kuprofile mission yake kwako ni uoga. Anakuzia uoga. Wakenya wengine leo hii wanasema hatutauziwa uoga. Basi kuna wale nao pia uuziwa uoga. Basi shetani hutumia mbinu ya kukuuzia uoga. Ukisha kuwa na fear, ako na uwezo wa kufanyia chochote kile. Because fear, shetani hiyo ndio silaha ambayo hutumia. Hebrews chapter number 12 verse number 21. Hebrews chapter number 12 and verse number 21. Hebrews 12:21. Biblia inasema hivi: nayo yaliyoonekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema nimeshikwa na uofu na kutetemeka. Musa mwenyewe akasema nimeshikwa na uofu na kutetemeka. Yaani mambo haya yalikuwa ya kutisha mpaka Musa mwenyewe akaogopa. Kama unakumbuka mtumishi wa Bwana naye alikuwa ameua manabii wengi katika Biblia. Manabii maelfu ya watu aliua. Lakini mwanamke mmoja ambaye ni Jezebel anatisha huyo mwanaume mpaka anasema Mungu, sasa chukua hii roho yangu, nini nafanyia? Wewe enda nayo, maana sioni tena. Kama wale manabii wengine wamekufa wote, mimi tu ndio nimebaki. Hata mimi sasa unichukue. Maana hiyo ni uoga ilimkamata. Sasa shetani hutumianga, unaweza ukafanya miujiza mikubwa, lakini shetani atakapokuja atatumia hii roho ya uoga. Atatumia uoga kwako. Atakutumia kwa njia hii na kuweza. The moment utahisi ndani yako ya kwamba umeweza kuwa na uoga, mpendo, unaogopa ndoa yako itaisha, unaogopa hautaweza, unaogopa, yani unakuta life yako unaogopa. Labda hata unaogopa utatekwa nyara. Unajua kama leo hii kwanza watu wengi katika taifa la Kenya wanaogopa kutekwa nyara. Hakuna kitu kingine wanaogopa kama hiyo. Kutekwa nyara na kuteswa. Bwana asifiwe sana. Sasa shetani atakapojua mbinu ya kwamba umeogopa, ako na uwezo wa kukamata na kukufanyia chochote kile. Hallelujah. Fear. The devil used the spirit of fear to fulfill the mission in your life. Hallelujah. Kwa hivyo shetani hutumia hiyo uoga. Hebu tuende pale katika kitabu cha John chapter number 12 verse number 15. John chapter number 12 and verse number 15. Fear. Verse 15 inasema usiogope binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja. Amepanda mwanapunda. Sayuni usiogope. Sasa toa Sayuni weka yako, binti Sayuni we weka yako hapo. Unasikia vile inasema aje usiogope. Katika Biblia takatifu imeandikwa from Genesis to Revelation 365 do not fear. 365 do not fear. Kwa hivyo kila siku unapoamka kuna hiyo sauti usiogope. Kwa hivyo kila siku iko na usiogope. Kila siku iko na usiogope. Sasa the moment ambapo unachukua nafasi hiyo ya kuanza kuogopa, shetani anajua Biblia imeandikwa usiogope, lakini wewe unaogopa. Kwa hivyo atatumia hiyo kukustaki nayo. Atatumia mbinu ya kukustaki nayo. Nimesema ya kwamba shetani hutumia mbinu, na ndio ninakufundisha hizi silaha tisa ambao shetani hutumia ili akapate kukugandamisha. Fear. Fear. Isaiah chapter 43 verse number 1. Isaiah chapter 43 And verse number 1. Biblia inasema, lakini sasa Bwana aliyekuamuru e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina langu, wewe u wangu, wewe u wangu. Baba anasema aje? Usiogope, yeye aliyekuita, alikuita kwa jina. Sasa wakati ambapo unapoanza kuogopa, basi hapo roho wa shetani anafanya nafasi na anapenya, anaanza kukufinyilia. Yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Kama angekuwa na uoga, hangeweza kufikia pindo la Yesu. Akamata hivi, hangeweza kufikia pindo la Yesu. Lakini kwa sababu ya kutogopa, alijipenyesha mpaka akagusa pindo la Yesu. Hata kama wengine walimzuia, alijipenyesha. Kwa hivyo na wewe lazima uelewe ya kwamba the spirit of fear, my brother and my sister, upigane na hiyo roho ili kuachilia. Biblia inasema katika kitabu cha 2 Timothy chapter number 1 verse number 7, hatukupewa roho ya uoga, bali tulipewa roho ya ushujaa. Hatukupewa roho ya uoga. Kwa hivyo wakati ambapo unapokuwa na roho ya uoga, basi ujue ya kwamba sio Mungu aliyekupatia, bali ni shetani aliyekupatia uoga ili akapata kukushinda. Maana hawezi kukushinda akiwa anajua wewe si muoga. By the ndio maana mimi nawaambiaga kila wakati hapa wale wachungaji, kama wewe ni mchungaji muoga, achana na deliverance kabisa. Deliverance achana naye, wewe iangaliange kwa view sasa. Because deliverance haihitaji mtu muoga. Deliverance utaitwa majina yote. Deliverance hata unaweza pangiwa na wakora wakuue. Deliverance haitaki mtu ambao ni muoga, inahitaji mtu ako very ready even to die. Yesu Kristo kama angekuwa muoga, hangeweza kufanya hiyo miujiza yote. Sasa mtu ambaye ni wa deliverance lazima ukuwe na roho kubwa, roho ambaye si wa kutisha, maana hata mapepo yatakutisha. Yatakuja atakwambia, unajua wewe tutakuua kwa ajali. Sasa kama wewe ni mwoga utaogopa kufa kwa ajali. Utaogopa kufa kwa ajali. Kwa hivyo itabidi uachane na deliverance. Kuna mshirika wangu mmoja aliitwa wakati mwingine akaulizwa na reverend mwingine. Hey, na huyo pastor wenu naye na deliverance. Kila siku kila siku anapiganga mapepo. Yeye haogopangi anaweza uliwa. Kwa nini siogopi? Because ninajua aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko wale wanaokuja. So I don't see any reason to fear devil because I know the power I have, the power I carry. Kwa hivyo mbinu shetani hutumia, atakuletea uoga ili ukapate kuogopa usifikie kule ambapo unaenda. Kuna watu wengi hata wangeingia kwa ndoa, wangekuwa na ndoa mzuri, lakini waliogopa kuolewa. Kuna watu siku ya leo mnaniangalia hapo na mnaliogopa kuolewa. Na kwa sababu mliogopa kwa wale watu wengine mliona wakiteswa kwa ndoa. Sasa ndio maana bado uko single hapo, sababu uliogopa. Fear. Number 5, silaha ambayo shetani hutumia ili akapate kukufinyilia ama apate kukushinda, bitterness. Shetani hutumianga bitterness, machungu. Kuna watu ambao wako na machungu, na ndio maana shetani anatumianga hiyo mbinu ya machungu. That's number 5. Hebu tuende katika kitabu cha Matendo ya Mtume 8 pale 23. Matendo ya Mtume 8:23. Bitterness. That's the weapon that the devil use. Verse 23 inasema, kwa maana nakuona huu katika uchungu kama nyongo, na tena huu katika kifungo cha uovu. Huu katika kifungo cha uovu. Kwa maana nimekuona uko na uchungu. Kwa hivyo wakati ambapo uko na uchungu kama nyongo, basi naye ibilisi hutumianga hiyo uchungu ili shetani aongee na wewe. Maana mtu ambaye ako na bitterness, Mungu akaangi na yeye. Mungu si wa bitterness. The moment unahisi ndani yako uko na bitterness, uko na uchungu ndani yako kwa mtu fulani, haita ni mume wako, haita ni mke wako, hata haita ni mtu mliachana na yeye, uko na bitterness labda hata ni kwa ajili ya mzazi wako, kuna bitterness hata kwa ajili ya ndugu yako, kuna bitterness kwa ajili ya dada yako, Kuna bitterness kwa ajili ya jirani yako. So long as you feel in you that you have bitterness with somebody, my brother, my sister, kubali ya kwamba uko na shetani hapo na anakufanyia kazi polepole pole. Because bitterness is the weapon that the devil used to fulfill. Bitterness. Na maana maandiko yanasema kwamba basi kwa sababu ya hiyo wewe uko kifungoni. Uko kwa kifungo. Kwa hivyo wakati ambapo uko na bitterness, uko ndani ya kifungo. Na kifungo sio kifungo cha Mungu, uko na kifungo cha shetani. Because shetani ndiye amekufunga ili uendelee kuwa mtumwa wake. Uendelee kuwa mtumwa wake. Bitterness. That is the weapon that the devil used. Hebrews chapter number 12 verse number 15. Hebrews chapter number 12 and verse number 15. Twenda hapo. Mpendwa, haya mambo ninatamani uelewe, mambo tisa ambao silaha ambayo shetani hutumia. Hebrews 12:15. Hebrews ni Waibrania kwa wale Waswahili wetu wa Mombasani. Inasema hivi: mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, sina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Watu wengi wakatiwa najisi kwa hilo. Kwa hivyo wakati ambapo mtu ako na uchungu ni rahisi kutiwa unajisi, na mtu ambaye ni mnajisi Mungu aongei na yeye. Mtu ambaye ni najisi Mungu akai na yeye. Mtu ambaye ni najisi huwa anatengwa. Katika kitabu cha Leviticus, maana inasema kama mtu ambaye alikuwa ni mnajisi alikuwa anawekwa nje ya hema. Kwa hivyo alikuwa anatolewa hata kwa kusanyiko. Kwa hivyo sasa Ibilisi hutumia mbinu hii ili uwe na bitterness, ukuwe najisi kwa Bwana. Ukisha kuwa mchafu kwa Bwana, sasa ako na uwezo wa kuja kukuambia vile anataka. Maana anajua hapo sasa Mungu akuongelesha. I come to realize even if you are a pastor, if you have bitterness, there is a utter ministry you cannot carry on. There is a utter ministry you cannot carry on. Kwa sababu ile bitterness uko naye, hata kanisa huwezi endesha. Hauwezi. Utaona washirika wote ni mapepo hapo. Kwanza wa kwanza kutoa sadaka. Nakwambia utawalaani. Sasa hata sijui ni nini. Nisikia mtumishi mwingine akisema hata afadhali mtoke wote nipaki na watu hata na 200. Hawa watu wengine wote muende. That's bitterness. Bitterness inaweza fanya hata ufukuze mke kama wewe ni mwanaume. Bitterness unaweza fanya utoke uache mzee. Bitterness inaweza fanya hata uache kazi because of bitterness. Bitterness, my brother and my sister, is the weapon that the devil used to fulfill. Natamani siku ya leo mtu wa Mungu ukapate kupigana ili ukaweze kuondoa hizo silaha ambao the devil used to fulfill. Number 6 ambao silaha nyingine shetani hutumia ni disobedience, kutotii. Shetani hutumia mbinu hiyo ya kutotii. Romans chapter number 5 verse number 18 and 19. Romans chapter number 5:19. Romans 5:19. Romans ni Warumi. Biblia inasema hivi: kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja wetu wengi waliingishwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja wetu wengine wameingishwa katika hali ya wenye haki. Kwa hivyo kwa kuasi mtu mmoja ndiye aliingia katika hiyo disobedience. Mtu mmoja hivi aliyekosea, Adam. Walipoasi tu na ifu wake kutotii Mungu vile aliwaambia msikule hii matunda, nao sijui walienda wakachulia wapi hiyo matunda, wakaenda wakaanza kuokota huko na wakikula huko wakiwa wamejificha. Sasa Mungu anapokuja anakuja kutembelea marafiki zake, anakuta wajamaa wako, anawaita wajamaa, kwani mlienda wapi? Sasa naye Adamu naye alikuwa kimbelembele ingine.
Badala amwambie niko hapa mzee na tumekosea, kuja utuchukue. Wao wanaanza, Adamu kanaanza kusema, sasa mzee, hapa tuko uchi. Nani aliwaambia mko uchi? Sasa nashindwa, kwani walitoa nguo? Eh? Kwani hii matunda walikuwa wanakula kama hawafai nguo? Maana shetani anakuja anawaambia sasa fanyeni hivi, kula hii tunda ni tamu. Na hivyo anakuja anadanganya mzee. Unajua tena mpaka leo hiyo kitu iko. Kuna mama unaweza ukawa anakwambia kama hutafanya vile nakwambia mimi nitajiua. Na wewe kwa sababu hutaki ajiue, si itabidi ufanye vile anataka. Uje hiyo na wanawake wanapishianga wanaume hivyo. Hawa ni kinaifu. Kama hutafanya hivyo mimi nitajiua. Sasa mwanaume anaangalia hii. Sasa akienda itakuwa aje? Sasa wacha haki si wacha tu eli nifanye hivyo tu hiyo story ishe. Sasa inabidi anafanya dhambi na anakosea na akiassume kwa sababu ya mke mrembo. Amen. Sasa hivyo ndivyo Adamu alifanya. Na ndio maana nikasema kwamba kwa sababu ya hiyo basi ilifanya watu wakaingia katika shida kwa kuasi kwa mtu mmoja. Kwa hivyo disobedience inafanya mtu mpendwa hapate kuingia katika kifungo ya shetani. Shetani anatumia hiyo kifungo ya disobedience, kuasi kwako. Wakati ambapo unasikia kwamba Mungu anasema hivi na wewe una disobey, basi ujue ya kwamba umefanya dhambi. Na katika hapo shetani huwa anatumia hiyo mbinu ya kukuweza kukushinda. Disobedience. Ephesians chapter number 5 and 6. 5 verse 6. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huachia Bwana, huachia wana waasi, huachia wana waasi. Kwa hivyo hasira ya Bwana inakuja kwa wale ambao ni wana wa waasi ama waasi, wale ambao ni wa sio tii. Those people who disobey. Kwa hivyo wakati ambapo utahisi kwamba ndani yako uko na hiyo roho ya disobedience, basi anakuambia fanya hivi hautafanya. Mama yako anakuambia fanya hivi hautafanya. Baba yako anakuambia fanya hivi hautafanya. Unaambiwa na mke wako fanya hivi hautafanya. Unaambiwa na mke wako fanya hivi utapuuza. Unajua kama mimi kuna siku moja mke wangu aliniambia kitu na nikapuuza, na ni ujinga nimekuja kuelewa. Mimi nikaona si waste. Alikuwa ananiambia tusiende mahali fulani. Na mimi sasa na kimbelembele yangu nikamwambia lazima tutaenda. Hii tukaenda. Ile mateso tulipitia huko. Hii hata sitaki kukumbuka hiyo. Lakini nimekumbuka kwa sababu ya disobedience. Nakumbuka mpaka tulifungiwa choo. Tukafungiwa maji. Sasa mumeachiwa nyumba haina maji, haina stima, haina choo. Sasa uniambie mtaenda kwa jirani? Sasa ukienda ukipata mwenyewe ako hapo, unamwambia kidogo kwanza niingie, haki ufara ingine. Tuliteseka. Tangu siku hiyo akiniambia tusiende huko namsikilizanga. Disobedience. Wewe umeambiwa na mke wako kitu mzee ukatae, alafu mkutane na mambo mbele. Unajua ni vile wanaume sisi hatuwezi rudi kukwambia pole. Sisi tunajikaushanga hapo. Unasema unajikausha, lakini unajua hapa nilikosea. Ni hata mimi sasa ninaongea juu yuko. Na asisikie hiyo. Lakini nilijua sasa ni ile kupuuza kwangu, nilipuuza. Ile disobedience yangu ndio ilifanya tuteseke. Kwa hivyo mpendwa, ni vizuri utii. Kama ni mke wako anakuambia, hata kama uko na ndevu mingi kama yangu, tii. Hujui kwa nini anakuambia hiyo. Obey. Because disobedience, shetani anatumia hiyo. Ephesians chapter 2:2. Ephesians chapter 2:2. Biblia inasema ambazo mlisiendea zamani kwa kuwa kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kuwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Utenda kazi katika wana wa kuasi. Kwa hivyo disobedience Ni silaha ambao shetani hutumia kwa ajili ya kutugandamisha. Shetani hutumia silaha hiyo kwa ajili ya kutugandamisha. Let's go now to number 5, number 6, unforgiveness. Number 6, unforgiveness. Kutosamehe. Kutosamehe ni njia ambao shetani pia hutumia ili akapate kukufinyilia. Shetani hutumia unforgiveness. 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 Matthew chapter number 6 verse 14, 15. Matthew chapter number 6, unforgiveness. Hiyo ndio silaha ambayo shetani pia hutumia katika Matthew 6 verse number 14 to number 15. Nasema, kwa maana mkiwasamea mtu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamea nyinyi. Bali msipowasamea watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamea nyinyi makosa yenu. Kwa hivyo shetani hutumia hii silaha unforgiveness. Ana make sure kwamba hutasamea ili aendelee kutumia hapo. Maana maandiko yanasemaje? Kama hamtasamea watu makosa yao, hata Baba wa mbinguni hatawasamea. Kwa hivyo shetani atatumia hiyo silaha ya kwamba wewe hujasamea watu, kwa hivyo na yeye Baba hatakusamea. Anajua vizuri Mungu hatakusamea. Kwa hivyo kwa sababu ya hiyo Mungu hatakaa na mwenye amekosea. Inabidi akuache. Sasa kwa sababu ya hiyo shetani anatumia hiyo. Maana sasa uko peke yako. Huyuko na Mungu hapo. Sasa atakuja hapo, usisamee. Na ndio unasikia mwingine anasema mimi sitawahi kusamea mpaka niingie mbinguni. Ama mwingine anakuambia tutakuja kuonana kwa kaburi. Kwanza kwetu tunasikianga hiyo msemo sana. Mimi sitawahi msalimia mpaka kaburini. Sasa unashinda kaburini kwa wataenda kusalimiana huko na kila mtu anakanga kaburi yake. Juu hata akiwa mke wako huwezi ingia kwa kaburi moja na yeye. Hata mkikufa ajali nyinyi wote hamtaingia kwa kaburi moja. Kila mtu anawekwa kwa kaburi lake. Lakini unasikia mtu anasema mimi sitamsamea mpaka mbinguni. Mbinguni naye uingiaje? Kama uko na hiyo kutosamea huwezi ingia mbinguni. Mbinguni na wenye haki, si wenye walichukia wengine, sio wenye walikataa kusamea wengine. Wakati mwingine ni very hard to forgive, but you have to pray the grace of forgive. Mpaka uombe Mungu akupee neema ya msamaha. Maana msamaha nimekuja kuelewa ya kwamba inahitaji neema, sio jambo rahisi kusamea. Na siku nyingine nilikuwa naongea na pastor mwingine, nikamwambia nasikia ndani yangu kuna mtu nasikia nimechukia tu. Nasikia tu nimechukia roho yangu, nasikia nimemchukia. Maana nilikuwa najaribu kumsamea, nasikia ai, hii nikikumbuka nasikia hapana. Naye akaniambia inawezekana unahitaji neema ya msamaha. Na nikamwambia Mungu, sasa si Mungu nipe hii neema. So napokuambia forgive, you need to understand. Because the devil used the spirit of unforgiveness ili aendelee kufinyilia. Na maana yake nasema kwamba ikiwa mtasamea watu, hata Baba atawasamea. Lakini kama hamtasamea watu, hata Baba yenu hatawasamea. Kwa hivyo mpendo, ni lazima upigane na roho ya unforgiveness. Ya unforgiveness. If you feel that you cannot forgive people, my brother and my sister, you are very far from God. You are very far. Maana shetani anatumia hiyo silaha ya kukushinda. Kila wakati ambapo unasikia hutaki kusamea, shetani atatumia hiyo kufunga milango yako. Shetani atatumia hiyo kukufinyilia. Maana Biblia inasema ya kwamba wale ambao hawajasamea basi hawa ni kama wauaji, na wauaji hawaingii mbinguni. Kwa hivyo lazima uelewe ya kwamba kuingia mbinguni lazima ukuwe mtu ambaye ni wa msamaha. Na ndio maana shetani anatumia mbinu hiyo ya kwamba do not forgive. Do not forgive. Luke chapter number 17 verse number 3-4. Luke 17, 3-4. 17 and 4. Unforgiveness, the devil used that. Verse 3 and 4 inasema, jilindeni kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamehe, na kama akikosa mara saba katika siku moja, Na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Imagine, sikia vile Biblia inasema. Ati ndugu yako akukosee mara ngapi? Saba. Na ni siku moja. Na anaenda, imagine anakuja anakupiga kofi, anaenda. Anakuja anakwambia brother pole. Unamsamehe. Anaenda tena anakuja anapiga mtoto wako pa, anaenda tena, anarudi anakwambia brother nisamehe. Tena unamsamehe. Anakuja tena anapiga pipi pa. Yani anafanya vituko lakini anaenda seven times. Akirudi kwako anakwambia bro pole. Na inafaa umsamehe, si tafadhali. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba akirudi mara saba akisema nimetubu, umsamehe. Haijasema ati ufikirie kama utamsamehe, bali umsamehe. Kwa hivyo shetani anajua hii maandiko. Na if you can remember very well, wakati ambapo Yesu alikuwa katika pale anatoka katika mlima for 40 days, anakutana na Ibilisi anamwambia we, neno imeandikwa. Naye Yesu alikuwa anajua neno. Sasa shetani anajua hili neno. Ndio maana alikuwa anaambia Yesu imeandikwa. Geuza hii mkate, hii mawe iwe mkate. Ili imeandikwa. Hakuwa anamwambia ati unafikiria, alikuwa anamwambia imeandikwa. Kwa hivyo shetani anajua vizuri hii Biblia. Kumbuka shetani alikuwa anaishi na Mungu. Kwa hivyo nafikiria hata Biblia ikiandikwa, kwa kufikiria kwangu shetani alikuwa hapo ikiandikwa. Kwa hivyo anajua every chapter, every verse. Anajua vile inasema. Sasa wakati ambapo anakuta kwamba imeandikwa usamehe watu, na yeye anakuta hujasamea, anaenda kwa Biblia, anapeleka kwa Mungu, anamwambia hii maandiko umeandika aje mzee? Hii maandiko si umesema watu wasameane? Lakini huyu unasema ni wako, hebu angalia kama amesamea huyu mtu. Anakupelekea mpaka yule mwenye umekataa kusamehe. Na anamwambia nenyewe ukweli huyu mtu hajasamea. Anamwambia basi fanya hivi. Sasa wewe nipe ruhusa ya huyu mtu. Huyu ni wako lakini sasa si wako. Si unaona asamea, nipe ruhusa kwake. Anakuchezea, anakutesa mpaka unaona Mungu hayuko. Na ni shetani alipewa nafasi na akapewa ruhusa na Mungu. Kwa nini wewe mwenyewe umekataa kusamea mtu? Na watu ambao umepepa kwa moyo wako umekataa kusamea. Wametubu kwako lakini hujawahi wasamea. Wewe sijui kama umejiuliza kwa nini katika praise and worship team, kwa nini watu hawakaangi wengi praise and worship team? Niulize mimi, nimekuwa kwa praise and worship leader. Nimekuwa kwa praise and worship leader sio mwaka moja mimi. Praise and worship huwezi kuta imefika watu 20 na kanisa unaweza kuta iko na watu 400 lakini watu 20 praise and worship team hawako. Because the spirit of unforgiveness pale wanakuasana na wasameani. Sasa mtu anaacha anakuasika anakaa chini anasema sitaimba tena. Kama mimi nimewahi kuasika siku moja mpaka nikasema sitakanyaga kwa hiyo madhabahu. Sitaenda hapo kuimba. So that spirit of unforgiveness ndio imefanya mpaka praise and worship team hawakuangi wengi. Si usifikirie watu hawajui kuimba. Yaani ndio imbishe kanisani ndio utajua watu wanajua kuimba. Unasikia watu wanaimba mpaka huko nyuma. Unasikia watu wanaimba vizuri tena sauti nzuri hata kuliko wale wa praise and worship team. Lakini watu wamekuasika mpaka wakakaa chini. They don't forgive. It's very hard for them to forgive. Yaani uangalie kwaya. Kwaya unakuta kesho unaweza kuta leo imejaa watu ni wengi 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 wengi. Ongoja mwezi mmoja miwili. Unaanza kushindwa. Ni nini huyu siku hizi haendangi kwa kwaya? Amekataa kusamehe. Unforgiveness. Na ndio maana shetani hutumia hii ili atoe watu katika madhabahu. Ana make sure kwamba hawatasameana. Na mpaka itabidi ya kwamba hata amtoe kwa hiyo kanisa ampeleke kanisa ingine. Ama hata amtoe kabisa asiende kanisa. Because the spirit of unforgiveness, the spirit of forgiveness. And forgiveness, my brother, you need to fight this devil. Mpaka uache uanze kusamea sasa. Hata kama ulikuwa unasikia uwezi samea. Sasa unapigana mpaka uanze kusamea. Matthew 18 verse number 35. Matthew 18:35. Utusoma hapo na wewe. 18:35 inasema, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea nyinyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Msipowasamehe kwa mioyo yenu yote ndugu yake.
Kwa hivyo Baba, kama vile tunakataa kuwasamehe kwa mioyo yetu yote, basi naye Baba wa mbinguni anakataa kutusamehe. Na ndio maana Biblia inasema ndivyo Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendeeni nyinyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Kwa hivyo tukikataa kusamehe, hata Baba wa mbinguni anakataa kutusamehe. Maana maandiko yanasema atatufanyia hivyo. The spirit of unforgiveness, that is the devil use to fulfill, my brother. Shetani hutumia hiyo silaha. Hiyo silaha. That's number, is it number 7? Shetani hutumia ili akapata kufinyilia. Number 7, yes. So let us go number 8, ambayo shetani hutumia ili akapate kushinda. Number 7 nimesema unforgiveness. Another thing, another weapon that the devil use or Satan use ni kwamba unbelief, unbelief, kutoamini. Wakati ambapo una hauamini, shetani hutumianga hapo. When you feel that you don't believe, you don't believe anything in God, you don't believe in even your man or your woman, you don't believe, unbelief. The devil used that weapon, unbelief, kutoamini. Matendo ya Mtume 28:24. Matendo ya Mtume 28:24. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe Bwana. Wewe ni wewe, utabaki kuwa ni wewe Yesu. Matendo ya Mtume 28:24 nasema hivi: wengine waliamini yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini. Wengine waliamini na wengine hawakuyaamini yale yaliyonenwa. Kwa hivyo mpendo, ni kusema ya kwamba unbelief, the devil used that weapon. Ana make sure kwamba hautaamini. Hautaamini wachungaji, hautaamini neno la Mungu, hautaamini Mungu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba wengine waliamini hilo neno lililonenwa na wengine hawakuamini. Hata neno ambalo nalo lihubiri siku ya leo, si wote ambao wataamini. Kuna wale wataamini na kuna wale hawataamini. Sasa wale hawataamini, devil will use that weapon. The devil will use that weapon. Hallelujah. Maana shetani anajua kila mmoja, hata kenye unafikiria anajua. Shetani ni nabii kivyake. Anakuja hata anakaa hivi kwako na anakwambia. Kuna siku moja nilikuwa nafanyia mtu mmoja deliverance na mapepo inasema ya kwamba walikuwa wanaenda wanaambia mke wake, sasa ni nini nakusumbua na mwanaume na wewe? Si wewe uko kazi, si unaweza jilipia nyumba, uko na mtoto mmoja, kwani si wewe mtoto unaweza ukamsomesha, atakushinda mtoto msichana? Na ni kumbe ni hiyo shetani anamuongelesha. Anamuongelesha hayo mambo. Unbelief. That's the weapon the devil will use. Kama uamini, kuna mambo ambayo unakuta kwamba uamini, shetani atatumia hiyo mbinu ya kukushinda. Matendo ya Mtume 19:9. Matendo ya Mtume 19:9. Biblia inasema hivi katika verse hii: lakini wengine walikaidi wakakataa kuamini, wakitukana ile njia mbele ya mkutano. Basi akaondoka akawaacha, akawatenga na wanafunzi, akaiojana na watu kila siku katika darasa la mtu mmoja jina lake Tirano. Kwa sababu ya hiyo kutoamini, hao watu walitengwa. Unbelief, the devil will use that spirit to fulfill. Unbelief. My brother and my sister, wakati ambapo unahisi kwamba hauamini, unahisi kwamba you are in unbelief in a certain area or in a certain things, basi uelewe ya kwamba katika hiyo silaha shetani atatumia kukushinda. Wathesalonike wa pili 2:12, soma hapo. Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili 2 pale 12. Wathesalonike wa pili 2:12 nasema ili wakuaminie wote ambao hawakuamini ukweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Walikuwa wanajifurahisha katika udhalimu. Walikataa kuamini hao watu. Walikataa kuamini. Sasa wakati ambapo unakuta kwamba unakataa kuamini, basi shetani hutumia hiyo silaha. Kwa kizungu tunasema unbelief, kutoamini. Kutoamini. Ukisikia kwamba ndani yako unasikia I don't believe. Now the devil will use that weapon to fulfill. Number 9 ya mwisho, ile silaha ambayo shetani huwa anatumia ni dhambi. Dhambi. Number 9, the sin. The devil will use that weapon of our sin to fulfill. Remember, I'm talking about the weapon Satan used to fulfill. 9 weapon that the Satan used. Unbelief. Nimesema hiyo. So number 9 ni sin or dhambi. Katika kitabu cha Isaia, Isaia chapter number 59 verse number 1. Isaia 59 verse number 1. Inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio nzito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha nanyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kuwasikia. Msione hata hataki kuwasikia. Kwa hivyo katika dhambi inafanya mtu wamekosana na Mungu, unafarakana na Mungu. Now the devil will use this weapon of our sin, dhambi. Maana anajua obvious Mungu hatataki kukusikia, Mungu hataki hata kukuona. Wakati umefanya dhambi, Mungu hataki kusikia na hataki kukuona. Hata mzazi wakati au mtoto wake anafanya makosa, huyo mzazi anataka hataki hata kusikia huyo mtoto. Kwanza ukute mtoto amepata mimba, wanaume hawataki kuona huyo mtoto kabisa. Anasikianga hiyo ni aibu sasa. Mwanaume hataki kusikia hiyo story. Ukiona mwanaume ananyamazia tu na mwanamke mtoto wake amepata ujauzito hapo na ako kwa nyumba na ni mwanafunzi, mwanaume aongei, huyo mwanaume amekaliwa chapati mbaya sana. Ukiona afungui mdomo na msichana ndio huyo ako na mimba hapo, huyo mwanaume muangalie na umbali. Amekaliwa kukaliwa. Because kama kuna jambo ambalo mwanaume anachukia ni hiyo, aibu hiyo ndogo ndogo. Kwanza kuta amelipa school fees, alafu msichana ndio anakuja na mimba hapo. Anasikia hata achukue mpanga akate. Sasa hiyo dhambi shetani hutumianga hiyo silaha. Anapotumia hiyo silaha, sasa kuna uwezo wa kukushinda. The devil used this sin as a weapon. Sasa kama mwanaume anasikia hiyo uchungu hivyo, je, Mungu wakati ambapo tumefanya dhambi kwake, yeye atapiga makofi kweli? Hawezi. Inabidi tunakosana. Inabidi tunatengana na yeye. Sasa tukishatengana tutakuwa marafiki wa shetani. Maana shetani kazi yake ni dhambi. Hiyo ndio kazi zake. Hiyo kazi ya shetani ni dhambi. Kwa hivyo ni lazima tuelewe ya kwamba the devil will use this weapon of sin. Isaiah chapter number 5 verse number 18. Isaiah 5:18. Biblia inasema, ole wenu, ole wao wafuatanao uovu, kwa kwamba za ubatili na dhambi kama kamba za gari.
Na kamba kama kamba za gari. Kwa hivyo ole wao wale ambao wanaosifuata dhambi kama kamba za gari. Mimi sijui kama kamba naye gari itakuanga na kamba. Gari inakuanga na kamba? Ha? Sijui hiyo gari hiyo kamba alikuwa anamaanisha gani? Kwa hivyo shetani atatumia hizo mbinu ama hizo silaha ya kuweza kutimiza mapenzi yake, ya kuweza kufaulu mission yake. 9 weapon that the devil or Satan used to fulfill sin. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba bale hapo tumesoma hapo sin, ningependa pia nikusomee Marko chapter number 2 verse number 9 ili tuelewe hapo pia. Marko chapter number 2 verse number 9. 2:9 inasema 9 2:9 inasema, vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza umesamewa dhambi zako, au kusema ondoka ujitwike godoro lako. Amen. Verse number 12. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu. Wote wakamtukuza Mungu wakisema, naam, hii hatujapata kuona kamwe. Huyu mtu aliposamewa dhambi alipona na akaondoka na godoro lake. Kwa hivyo huyu mtu alikuwa anaishi akiwa amelala. Na ni nini ilikuwa inasababisha alale huyu mtu? Ni dhambi aliyokuwa amefanya ilimpatia magonjwa. Ikabidi ya kwamba huyu mtu ateseke kuwa mgonjwa mpaka siku ile ambayo alisamewa dhambi. Maana inasema kwamba aliposamewa dhambi, huyo mtu akaondoka akajitwika godoro lake na akaenda zake. Watu wakastaajabu, wakasema hili jambo hatujapata kuliona. Kwa hivyo kuna watu ambao mnakuta kwamba shetani alitumia dhambi na hapo ndipo akawafinyilia. Sasa hapo ndipo akawapatia magonjwa. Hapo ndipo akawapatia kisirani tu. Hapo ndipo akafunga njia zenu tu. Kwa hivyo lazima ukaweze kupigana na hizo silaha ambazo nimekufundisha mpendwa, shetani huwa anatumia kwa ajili ya kukukandamisha ama kwa ajili ya kukushinda. Ndio maana maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Isaia chapter number 1 verse number 18 sema ya kwamba njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zenu zimekuwa nyekundu kama damu, basi mtaoshwa na mtafanyika weupe kama theluji. Kwa hivyo ndiposa uweze mpendwa kuweza kushinda shetani, lazima ukaweze kukataa maisha ya dhambi. Maana hizo ndio silaha shetani hutumia. Nimekueleza hizo silaha zote 9 ambazo shetani hutumia, na ni vizuri upigane nazo ukapate kushinda, kwa sababu ni wewe ushinde, sio shetani ashinde. Simekufundisha? Umeelewa hizo silaha 9 shetani anatumia? Basi katika hii hapo tumefika, kuna silaha ngapi ambapo shetani anatumia kwako? Ni gani yenye iko kwako? Ama ni ngapi ziko kwako? Ni ngapi ambazo anatumia kwako? Wachana sasa na mwingine. Wewe nimekufundisha hizo njia zote, hizo silaha zote 9. 9. Yaani 9 ni kusema 9. Sasa hizo silaha 9 ambazo nimekufundisha the devil use, ni ngapi kwako anatumia? Ni dhambi, ni unforgiveness, ni unbelief, ni kuchukua maombi, ni uoga, ni kukosa tumaini, ni uchungu, ama ni kukata tamaa. Hizo njia zote 9 ambazo nimekufundisha, ama hizo silaha zote 9, ngapi shetani anatumia kwako? Salimia wewe mwenzako wako karibu na wewe, muulize shetani anatumia silaha gani kukushinda wewe. Msalimie, hata muongeleshe hata kwa kabila yako. Muulize silaha shetani anatumia gani kwako wewe kukushinda. Na akuongeleshe. Umwambie, akwambie ni gani hiyo shetani anatumia. Asikwambie hakuna, hakuna na ameshindwa. Muulize tena, muulize kwa kabila yako. Shetani anatumia gani silaha kukushinda wewe? Amekujibu? Haya. Basi kama amekujibu, mwambie hii silaha ambayo anatumia kuanzia leo usikubali aitumie tena.
Unajua ni sisi tunapatiana shetani silaha. Tunamwambianga nipigie nayo. Sasa tukimnyang'anya, maana imetuambia pale tumesoma Luke ya kwamba aliye na silaha basi huyo mtu huwezi chukua vitu zake. Huwezi teka nyara vitu zake mpaka wakati ambapo utakuwa mtu ambaye uko na uwezo kumliko yeye. Kwa hivyo usikubali shetani awe na uwezo kukuliko wewe, akuteke nyara, akunyang'anye mali yako, kunyang'anye vitu zako, kunyang'anye utajiri wako, kunyang'anye mafanikio yako, kunyang'anye hiyo. Pigana. Usimpatie nafasi shetani. Kama ulikuwa na uchungu huwezi samea, samee. Kama ulikuwa na hiyo roho ya kutosamee, samee. Kama ulikuwa na hiyo fear, iondoe. Kama ulikuwa na hizo zote tumesoma, sitaki kurudia. Basi pigana nazo. Usiondoke kwako. Shetani hawezi pata nafasi ya kukushinda. Namba 9 inatumika katika prophetic number, the number of part, namba ya kujifungua. Kwa hivyo nimekufundisha hizo silaha zote 9 ili upate kushinda ibilisi, upate kujifungua. Ujifungue muujiza wako. Ndio maana nimekuandikia hizo zote 9, nimekusomea hapa. Nimekufundisha hizo silaha zote 9 ili ujifungue muujiza. Lakini utajifungua muujiza iwapo mpendo utatii na kuzifuata maagizo ambazo nimekufundisha. Bwana akubariki. Mimi naomba kumalizia hapo kwa sababu ya muda. Na kesho mtakuwa na Pastor Elizabeth atakuwa anawahudumia. Na wakati ambapo unapofuatilia ibada zetu na ukiwa unasikiliza kwa makini na unafanya vile nakufundisha ama vile tunakufundisha, maisha yako iko vile ilikuwa. Kuna siku moja nilikuwa nafundisha, hata sikumbuki hiyo message nilikuwa nafundisha ni gani. Lakini huyo mama alinipigia simu akaniambia, unajua mtumishi, nimejua mimi kile kinanikula kupitia mafundisho yako. Mimi sikuwa nashikanisha. Nilikuwa najiulizanga ni nini inaendelea kwangu. Sasa ndio nimejua kumbe shida yangu inatoka mahali fulani. Kwa hivyo tunapofundisha, hatufundishi kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Tumefundisha kwa sababu tuko na kazi ya kufanya, maana hapo ndipo tumeitwa kufanya. Tumeitwa kwa hiyo kazi. Hizi vitu zingine tunafanyanga hizi za kazi ya mikono yetu, sio tumeitwa hapo. Hiyo ni kufanya kama mwanadamu. Lakini ile kazi tumeitiwa ni hii ambayo nimekufundisha hapa. We pay a lot of money here ili tuweze kuleta neno hili hewani. Maana wifi yenyewe inalipwa. Hiyo runinga inalipwa. Hiyo radio unasikiza inalipwa internet. Internet inalipwa. Enda KBC. Enda ulize internet inalipwa pesa ngapi? Maana signet zote unaziona hapa. Hizo signet zote unaona zinalipwa kule KBC. Hiyo yote inatokanga hapo. Na unakuta kukiwa na shida Signet kuna KBC, kwani kunaenda aje washughulike wao, because hapo ndipo internet inatoka. Kwa hivyo ukiona tukiwa na hiyo nafasi ya kuwa one ni gharama kubwa sana, lakini hiyo yote inatumika ili ikutoe katika mahali ambapo uko chini, ikutoe mahali ambapo ulikuwa uelewi. Si ubarikiwe sana na Bwana akutende mema. Nataka kuomba na wewe. Uko hapo hujaokoka, labda hiyo dhambi ni inafanyanga shetani akupige. Basi rudia maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo nimetubu dhambi na makosa. Bwana Yesu, niweke huru na unifanye mwanao kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nimekataa shetani pamoja na kazi yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, njoo ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Kuanzia leo nimeokoka na hata nakuamini. Sema amina. Basi nataka kuomba na wewe uko hapo. Kuna silaha ambayo shetani alikuwa anatumia kwa hizo zote nimefundisha ili apate kukufinyilia. Nataka nikuondolee na Mungu aachilie neema na kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako basi ukielekeza kwenye screen. Na wale ambao mnasikiliza kupitia kwa radio, shika hiyo radio yako. Wale wote mnatumia kwa mtandao pia, nyosha mikono mkielekeza kwa simu zenu.
Tuombe. Baba wetu ishie milele, ninakuinua, ninakutukuza Mfalme. Asante ni kwa ajili ya mpendwa huyu aliyepata kusikia neno lako na atakayekuja kulisikiliza Bwana. Jehova Jire, namkabidhi mikononi mwako. Nimefundisha silaha zote tisa ambazo Jehova Jire shetani anatumia ni kwa ajili ya kugandamisha watu wako, ni kwa ajili ya kuweza kushinda Bwana wa majeshi watu wako. Baba wa mbinguni, neno hili likafungue watu wako katika jina la Yesu, walio Kenya na watu walio nje ya Kenya. Baba wa mbinguni, natangaza kwa jina la Yesu, shetani ana uwezo na mamlaka tena kwa watu wako. Hizo silaha alikuwa anatumia Bwana, nafunja hizo silaha katika jina la Yesu. Natangaza silaha za ibilisi Bwana wa majeshi hasina mamlaka kwa huyu mpendwa, hasina mamlaka kwa jina la Yesu. Nafunja funja hizo silaha zao Baba, katika jina la Yesu. Ibilisi alemewe na mipango yake Jehova Jire. Silaha zote wanaotumia Baba, ninatangaza hizo silaha hasina mamlaka kwa watu wako kwa jina la Yesu. Nanyamazisha madhabahu zao, nanyamazisha mipango yao, nanyamazisha angano zao, nanyamazisha mikutano zao katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza breakthrough wa watu wako Jehova Jire. Baba, mahali popote ibilisi alikuwa anawafinyilia, ninawaondoa kwa hiyo mipango Bwana, nawaondoa kwa hizo silaha, nawaondoa Bwana kwa hiyo kufinyiliwa katika jina la Yesu. Natangaza kuanzia leo shetani hatafanikiwa juu yao. Vile neno lako nasema kwamba Jehova Jire, Isaia chapter number 54 verse number 17, ya kwamba hakuna silaha iliyoinuka kinyume na watu wako na iliyotengenezwa itakayofanikiwa. Nami natangaza silaha zote ibilisi alikuwa anatumia kuanzia leo hazina uwezo kwa watu wako kwa jina la Yesu. Baba, nabariki wote waliopata neno hili, nabariki wote watakao kuja kulisikiliza, nabariki wote Bwana wanaofuatilia ibada hizi. Naombea hata wale partners Jehova Jire wanaohakikisha kwamba Jehova Jire tunaweza kuwa hewani, na wabariki Bwana, nabariki kazi ya mikono yao, wazidi kufanikiwa kifedha, hawatafinyiliwa tena katika jina la Yesu. Natangaza Bwana milango ikafunguke kwao Baba katika jina la Yesu. Baba, ninawabariki wote wanaotoa sadaka zao, sikubariki mbele zako Jehova Jire, ukaweze kuwabariki na kuwainua. Na hata wala hawana Bwana wanatamani kutolea, nafungua milango yao Jehova Jire Baba, ikapate kufunguka kuanzia siku ya leo, wapate kazi Baba, kwa jina la Yesu. Kila roho ya kufinyiliwa shetani alikuwa anatumia, nimewaondolea katika jina la Yesu. Maroho yote ya kuwafinya haina uwezo juu yao. Bwana, kila mawe yote ya kiroho ambao waliowekelewa, nimeondoa hiyo mawe katika jina la Yesu. Na wabariki watu wako na wainua mbele zako kwa jina la Yesu tunaomba na tunakuamini. Amen. Bwana wabariki na Bwana wa majeshi awatende mambo makubwa. Asante kwa sababu ya kupata muda wako kunisikiliza na kupata kunifuatilia katika live service. Na ungependa kunifikia kupitia namba yangu ya simu, ungependa tuombe pamoja na wewe, ungependa kujitolea sadaka zako, basi namba ni 074610 61 63, 074610 61 63. Pia WhatsApp namba kwa niaba ya wale ambao mko nje ya Kenya, basi ni +254 0717 35 85 79. Basi Bwana akubariki na Bwana akutende mema unapoendelea kutazama na unapoendelea kufuatilia vipindi zetu, na Bwana wa majeshi awabariki na Bwana wa mbinguni awainue. Jina langu ni Apostle Daniel GM. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki na ibada hizi, basi kutoka ile upande ule wa pili wa studio, Bwana awabariki pia kuhakikisha kwamba tuko hewani kwa njia nzuri na kwa njia ya baraka, na wote mliohusika kwa jambo moja lile nyingine kuhakikisha kwamba tuko hewani, Bwana awabariki na watende mema. Na wote mliofuatilia ibada hizi, Bwana pia awabariki na awainue. Wote ambao mnatoa sadaka zenu, wote mnajitolea kusupport kazi every month, Bwana wa majeshi awabariki na Bwana awatende mambo makubwa. Basi mimi nawatakia kila la heri, na kutoka kwangu mimi sina budi kuwaaga nikisema Shalom, God bless you in the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. Shalom, shalom. God bless you so much. Jina langu ni Apostle Daniel GM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry. Shalom, tukutane wakati mwingine, majaliwa yake Mwenyezi Mungu na neema ya Mungu.